Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Leo niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, naenda kuzungumzia masuala ambayo yanaendelea hususan juu ya mchezo ambao wanasubiria kwa hamu sana baina ya Simba Sport Club na Al Masry. Ila kuelekea mchezo huu kuna vioja vingi. Wazee wa Simba Sport Club wamezua la kuzua, wamesema hawamtaki meneja uwanja. Niko na Lugano Israel. Lugano, habari za sasa?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Mungu ni mwema sana.
Mungu asaidie.
Sana sana.
Tuanze hapa kwa wazee wa Simba, wanahoja kwa ile ambalo walolisema na wanaolitaka.
Ukisema hawana hoja inawezekana tukakosea, na tukisema wana hoja pia tutakuwa tunakosea. Yaani kuna kitu ambacho unaweza kusema wana sababu ya kuweza kwenda pale na kusema hivyo kwa sababu ya game ya tarehe 8. Kuna vitu ambavyo meneja wa uwanja wa Mkapa ni kweli alivikosea, ambavyo kwa mtu ambaye anafuatilia mpira wa miguu atasema havikuwa sahihi. Kwa hiyo zile hoja ambazo anazizungumza unaweza kusema ina make sense. Lakini unaweza ukasema hai make sense, kwa nini siku mbili kabla ya mchezo? Hapo unaanza kuona kwamba hawa wazee wamefikiria nini. Lakini taarifa ambayo naipata ni kwamba wazee walikuwa wameenda kwa ajili ya mambo yao pale uwanjani.
Wameenda kwa ajili yale mambo ya mbuzi ya?
Mambo yao pale uwanjani. Kuna mambo fulani nataka kuwatengeneza kuelekea mchezo wa Al Masry. Umeelewa? Kama anataka kupeleka mbuzi ndani, kama anataka kupeleka majani mbuzi kalie ndani mle, hatujui. Lakini kuna namna ambavyo wazee walikuwa wanahitaji kwenda kufanya mipango yake mle ndani. Sasa meneja uwanja kutokana na taratibu, yeye kasimamia kwenye taratibu za kuzuia wazee wasiingie uwanjani.
Uwanjani
Umeelewa? Sasa wazee wamemind, na ndio maana utakuta imetokea siku tatu kabla ya mchezo.
ya mchezo,
Wangekuwa na hoja ambayo naizungumzia mimi, ilikuwa ni kabla kabisa ya mchezo huu, wangesema hatumuhitaji, pengine tungepata hata content kwamba kuna kitu fulani ambacho wazee wamekitazama kwa meneja uwanja, kwa sababu meneja uwanja bila kupepesa macho, bila masikio, tunakuja moja kwa moja kwenye ule mchezo.
kwa meneja uwanja.
Bodi ya ligi waliandika barua, walitoa taarifa ya kwamba mchezo haupo, lakini meneja uwanja kafungua milango na akaruhusu Yanga wakaingia uwanjani.
Mchezo haupo tena, milango ya nyuma
Waliingia kwa utaratibu gani? Waliingia kufanya nini? Umeelewa? Kwanza kosa linaanzia pale ambapo kama wazee wa Yanga wangeamua kufikiri kwa akili ya haraka haraka, wangeanzia kumkatia tamaa pale kwamba hatumuhitaji kuwepo katika majukumu ya kusimamia uwanja wa Mkapa. Walikuwa na hoja ambazo mimi ningewaelewa na ningewaunga mkono. Lakini kwa hili ambao wanazungumza sasa hivi siwaungi mkono, kwa sababu unapozungumzia IG, unapozungumzia mtu ambaye anakuwa meneja uwanja, ni mtu mwenye taratibu zote za uwanja, vioo, mtaingia chumba gani, mtafanya kitu gani.
hawana hoja.
Ndani ya siku tatu ukiambia aondoke, nani atakupa taratibu za uwanja? Nani ambaye ataongoza taratibu zote ziende mle ndani?
Labda kuna mtu wao anataka ameneji uwanja kwa kipindi cha hivi karibuni.
Ndio maana nasema kama wangetaka hivyo, basi itakiwa wangetoa taarifa mapema. Hivi vitu uwezo wa kurupuka ndani ya siku tatu. Bwana umehamisha hiki, umehamisha hiki. Taratibu za uwanja kuna vitu vingi sana. Kumanage uwanja uwe bora, mazingira, nani asimamie hapa, namna kumsimamia. Unapokuwa meneja uwanja maana kuna watumishi wako wako chini pale. Wewe ndio unawajua. Huyu hapo ukimwambia kaa sehemu za maliwato zikae sawa sawa, huyu anasimamia kwa kiwango gani na mimi niende kwa muda gani? Huwezi kumleta mtu ndani ya siku mbili kwenye mashindano ya kimataifa makubwa ukasema tumtoe. Wazee wamekurupuka, lakini kama angekuwa amejipanga vizuri, walikuwa na hoja nzuri na kubwa ambayo hata kama asingejiuzulu pengine angetafakari hata mwenyewe kwamba pale nilikosea. Lakini ule uwanja sio mtu binafsi, ule ni uwanja wa serikali. Uwezi ukakurupuka ndani ya siku tatu ukasema umtoe, omba likizo. Likizo na taratibu zake, umeelewa?
Sio haraka haraka tu.
Sio haraka haraka. Pengine labda hata wazee wenyewe walitaka tu kutingisha kiberiti kwamba kiberiti waone kabisa kwamba yani kama kuna vitu ambavyo vikajakaa sawa basi warahisishiwe.
Meneja anasema watu hawajui, manake hajapokea taarifa kutoka klabu ya Simba Sport Club. Kana kwamba wazee kuna mtu nyuma anajificha kufikisha ujumbe kwa jamii. Mara kadhaa Simba Sport Club wakiwa wakipitia kwenye hali ngumu wanawatumia wazee Lugano.
Hapana, kuna wakati mwingine milango ya serikali na uongozi wa serikali uko wazi. Gerson Msigwa, katibu mkuu kwenye Wizara ya Michezo, Special kwenye michezo kabisa, ametutendea haki kwa 100%. Sio Yanga, sio Simba. Nani anajua Gerson Msigwa ni shabiki wa timu gani? Akiwa Yanga na vibe lile lile, akiwa na Simba vibe lile. Kwa hiyo kafungua milango kwa uongozi wa Simba kuweza kuzungumza naye. Kama viongozi wa Simba wasingekuwa wanamtaka meneja, kulikuwa hakuna kikwazo, na pengine hata wangetoa hayo maelezo muda mrefu sana kwamba bwana, tunaomba huyu mtu akae pembeni, hatumwamini. Mangungu ana uwezo wa kuzungumza naye, Try Again ana uwezo wa kuzungumza naye, kila kitu wanaweza kukiweka sawa sawa. Hao wazee wasiweze kuchafua taswira ya Simba kuonekana kwamba kila kitu kifanyike kwa ulozi. Ulozi ni kitu ambacho kinatakiwa kijifiche muda mwingine.
Kijifiche.
Umeelewa?
Yeah.
Unajua mambo ya ibada ya Mungu ndio yanatakiwa yawe wazi, lakini pia na taratibu zake. Unajua uwanja unaposimamiwa na CAF kuna vitu vya msingi lazima viangaliwe. Huwezi kuingia tu kwenye pitch ukafanya vitu vya ajabu. Of course unaweza kujificha, si ndio? Lakini haiwezi kuwa wazi kama ambavyo wao wanataka kufanya.
Kufanya wazi.
Umeelewa? Hatumtaki meneja uwanja kwa sababu ametuzuia kuingia uwanjani, si kwa sababu nini na nini. No. Hicho kitu wangekuwa wamekiamua toka mapema. Wangekuwa yani hizo mbele zingaza mapema, wangekuwa na hesabu, yani hesabu kubwa sana ya kumuondoa mpaka dakika ingekuwa ameshaondoka meneja uwanja.
Meneja uwanja.
Lakini yeye mwenyewe nimeongea naye, bahati nzuri hata mwenyewe umefuatilia tulikuwa tunazungumza naye.
Yeah.
Yeye anasema hizo taarifa kwanza hatambui kwa sababu haitegemea kupata barua kutoka Simba. Simba hajatoa barua. Umeelewa? Kwa hiyo hata ningekuwa mimi nisingekubaliana nacho. Wanaungana watu wachache tu, watu wazima wachache ambao ndio kuwa na hekima. Kama wangekuwa na hekima ya kutosha wale wazee wa Simba, wangemfuata Mangungu, ndio mwenyekiti. Wangemfuata CEO Zubeda, ndo CEO kwenye masuala mbalimbali. Wangemwambia bwana, sisi tunaona hiki na hiki na hiki na hiki, waandikieni hawa watu. Kwa maana barua ingetoka Simba ingeenda serikalini, ingekuwa na nguvu, kwa sababu unapozungumzia timu mbili, unazungumzia Simba na Yanga, unazungumzia ni timu ambazo zina ushawishi mkubwa. Kwa hiyo hata inapotokea kwa maana inapotokea mmepeleka hoja, zinazingatiwa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo kama kwa maana ya mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu angeandika barua ingeenda, angekuwa na mashiko.
Ikaenda.
Sasa kwa wazee wamekusanyikana pale kwa sababu wanaenda kwenye game, wamezuia mlangoni, hatumtaki, hatumtaki, hatuwezi kuendesha kwa namna hiyo.
Kwa hiyo Lugano, kwa kana kwamba wazee wa Simba Sport Club ni dhahiri shahiri Simba atoe tamko kwa kataa wazee.
Hawezi kutoa tamko sababu unajua wanaweza kuogopa kutengeneza migogoro. Lakini kwa staili ambayo Simba wenyewe wamekaa kimya, manake wameshawakataa. Yaani wazee wamekataliwa. Inawezekana kuna namna ambavyo hata uongozi wa Simba pengine haukujipanga. Kama wao watakuwa wamewatumia kwenye nyuma ya mgongo, watakuwa ni wavivu wa kufikiri, kwa sababu kama nilivyosema, kwa upande wa serikali hasa kwa kupitia katibu mwenye dhamana ya michezo Gerson Msigwa akafanya kazi kubwa.
Kama michezo
Yaani kaunganisha doti kutoka hata mtu wa kawaida kutoka chini anajua anaweza kumfikia kwa sababu anafikika, anazungumzika, sio kama makatibu wengine wanajificha ficha. Yeye wazi anazungumza na kila moja na kila sehemu. Kwa hiyo hata huu mlango wa kuweza kufungulia Simba kuhusiana na hoja ya meneja ingekuwa wazi, hata uongozi wa Simba ungeweza kukubaliwa.
meneja uwanja
Lakini unataka kupeleka hoja kwa muda gani? Meneja ndo anakutengenezea mfumo mzima wa mashindano atakuwaje, kwa maana ya vyumba, IIC, labda kuna shida hapa, kuna kitu gani, kuna kitu gani, vyote viko chini ya meneja. Sasa ukimuondoa siku mbili, unategemea nini?
inakuwa changamoto. Ila Lugano watu wengi sana wakawa wanajaji au wanahoji, kwani meneja uwanja anacheza? Na kama kana kwamba meneja uwanja hachezi, atachangiaje Simba Sport Club kupoteza mchezo?
Wasiwasi wa wazee wa Simba ni wasiwasi wa masuala ya ulozi au ushirikina, kwamba kwa sababu aliwaruhusu Yanga kuingia uwanjani, sawa, aliwaruhusu Yanga kuingia uwanjani nje ya taratibu za bodi ya ligi, baada wakati wao wamesema mchezo haupo, wanahisi anatumika na Yanga.
Aulozi kuingia uwanja.
Yaani kwa nini aliwakubalia Yanga wakati taratibu hazipo kwa huyu mwana Yanga? Kwa mpaka dakika hii wale wazee wanamchukulia yule kama mwana Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea sio kwamba kuna chochote zaidi ya kufikiria masuala ya ulozi. Yaani wapewe favor ya kuingia kufanya mambo yao, wanahisi yule kwa maana meneja ataenda kuwazuia, au kwa sababu Yanga umeonekana kwenda kuwapokea Al Masry, si ndio? Basi Yanga wanaweza kaingia kule Kwa kutumia vile ambavyo Al Masry wameviandaa wakavipenyeza, kwa sababu meneja atawaruhusu, si watu wake.
Meneja si watu wake. Kwa hiyo walikuwa na connect dot kuna kile kitu tarehe 8.
Kwa hiyo mpaka hiyo tarehe 8 wana connect dot, wanaona huyu anaenda kuwaharibia michongo yao.
Ila sio mwalika Mwamposa na Mwamposa akatabiri goli 4.
Inawezekana. Unajua Mungu anafanya kazi kwa wakati ambao yeye anataka. Unajua watu yani mimi naheshimu sana watumishi wa Mungu. Naheshimu sana, yani ikiwagusa watumishi wa Mungu wakiwa sehemu ya matukio uwanjani, mimi naheshimu na napongeza hata jitihada ambazo Simba amezifanya. Unajua kwa nini? Kuna dhana sana ambazo zimekaa za kishirikina na ulozi. Yani kila hata mchezaji wa mpira miguu bila kwenda kuloga, bila kwenda kuvaa ilizi, misumari, watu hawaamini kama anaweza kacheza mpira.
Kupigana misumari.
Kumbe kinachocheza ni kipaji. Mbona watu ambao tunaamini kwamba wana mambo ya kishirikina, mbona hawachezi mpira? Kwani wao hawataki hela? Kwenye mpira mbona kuna hela nyingi sana? Kwa hiyo kipaji ndio kinachocheza. Kwa hiyo mtu anayetoa kipaji, tuseme Mungu ndio anatoa kipaji. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapokuja kukuombea, wanakuja kuondoa yale mambo ambayo mengine yanakuwa sio ya msingi. Mimi muumini sana wa kuamini katika Mungu. Ushirikina hauwezi kumsaidia mtu. Wewe kumuonaga mganga akawa tajiri? Mbona yeye maskini hata kiela? Kwa hiyo hata wale wanaoenda kule, yani kuna dhana fulani ambazo wanakuwa na wanazibeba ambazo sio zenyewe. Kwa hiyo mimi nawapongeza hata hii jitihada za kuwepo kwa nani, kama kutakuwa na mambo ambayo yapo pale,
Si wazee walikuwa wanapeleka wazee.
naamini Mwamposa akifika pale kwa imani ataweza kuviondoa vile vitu ambavyo viko pale. Kwa hiyo utacheza mpira haswa kweli yani.
Ila kwa hiyo tutegemee mpira asili utachezwa pale.
Kwa maana yake tunasema hivi, pamoja na kwamba Simba wameamini katika Mungu kwa kumleta Mwamposa. Sawa? Lakini bado wachezaji wanatakiwa kwenda kuonyesha vipaji vyao vya kujituma. Hata Mungu anasema fanya kazi. Yaani unabarikiwa kutoka na kazi ambayo unaifanya. Amesema alaaniwe mtu afanye kazi kwa ulegevu. Umeelewa? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu atakuja kuombea pale. Inawezekana mkawa mmekosa bahati, kweli unaweza kupata bahati. Lakini bahati haiji wakati bila wewe kujituma. Kwa hiyo Simba bado ana kazi ya wao kujituma. Maombi wasije baadaye matokeo yakatoka tofauti, wakasema tulileta mtumishi wa Mungu hajafanya chochote.
Maneno yakawa mengi.
Tuambiane ukweli. Mungu anasema alaaniwe mtu afanye kazi kwa ulegevu. IG the way ambavyo unapambana kupiga kazi, Mungu ndio anapokubariki. Yaani kutoboa kwako wewe kunategemea jinsi ambavyo wewe unajitoa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kinachokuja sasa hivi Simba wakapambane.
Na kwa Simba hii unavyoiona kweli kupambana wataweza kupata goli 3 kweli kwa Al Masry, kwa Simba hii unavyoiona. Lugano.
Yaani kwa Simba ambayo ilienda kucheza na Al Masry nyumbani kwao. Sawa? Yaani achana na mechi ya kwa Mkapa atoke mtu. Lakini kule Al Masry kwenyewe huko Misri. Maana yake Simba kwanza ameshashinda ile mechi. Unajua kwenye mpira wa miguu watu tusiongee mambo mengi. Kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa bahati. Sawa? Kuna kitu kinaitwa bahati.
Bahati.
Ukitaka kufahamu neno bahati, alafu unaunganisha na ubunifu wa timu ambayo inakuja. Lakini neno bahati ndio huwa linatangulia pia kwenye timu. Kama ulikuwa umefuatilia, kuna mechi ya fainali cheza kati ya Chelsea na Barcelona. Kina Drogba unakumbuka, wanabeba UEFA Chelsea, sawa? Nani alikuwa anamiliki sana mpira? Barcelona. Muda wote Barcelona ako kwenye lango la Chelsea.
Wanamwamulia mtu Chelsea.
Unaweza ukapongeza mbinu za Mourinho kupaki basi na vitu kama hivyo, lakini bahati hawakuwa nayo Barcelona. Mashuti mangapi yalipigwa na yalipanguliwa na mengine yashindwa kuingia, umeelewa? Kwa sehemu ya bahati, lakini mpango pia unahusika. Sasa kuelekea kwenye mchezo mimi naona Simba na nafasi kubwa sana. Ukiuchukua ule mchezo wa kwanza, unaona Simba walikuwa tayari wame outshine Al Masry.
Wa kwanza
Simba walikosa bahati. Ingawaje ndani yake wachezaji wengine wa Simba walitaka kushaini wao kuliko kushaini timu. Unajua ubinafsi.
walikuwa na ubinafsi.
Mpanzu alicheza vizuri sana kwa upande wake. Yaani ukimwona Mpanzu mwenyewe unamwona anacheza vizuri. Lakini alikuwa anacheza kiubinafsi. Dribbling ambayo haina malengo ni dribbling ya kuifelisha timu. Dribbling ambayo ina malengo. Dribbling, kuna dribbling ambazo unaona kuna moja alipata faulo karibia na boxi. Ilikuwa na faida ile. Una dribble, unalazimisha kuingia kwenye box ukapata penalty.
Lakini kuna dribble zingine wa dribble afu unaenda nje kabisa ya mstari.
Nje ya mstari unatoka nje.
Unatoka, yani mtu unajua ukabaji unaweza ukawa unakaba unatolewa nje ya njia. Huko una mpira lakini unapelekwa pembeni.
Unapelekwa nje ya njia.
Umeelewa? Unaenda kwenye tight angle tunaita kitaalamu, tight angle ambayo hata ukipiga huwezi ukafunga. Ndio kitu ambacho Al Masry alikuwa anakifanya. Sasa Mpanzu alikuwa na uchoyo, Kibu Denis alikuwa na uchoyo. Uchoyo ni nini? Unaweza kuwa umeodi mpira, utoe mpira kwa wakati, wakati wenzio wakati kwa maeneo sahihi ya kusababisha matokeo makubwa. Ukikaa na mpira muda mrefu maana yake umenyima timu yako. Unataka kuonyesha ufanye dribbling, kitu ambacho kinaigharimu. So Simba ukiachana na bahati, lakini kuwepo na ubinafsi ambao uligharimu Simba kutokupata matokeo. Lakini kama mwalimu Fadlu Davids akienda kuambia wachezaji wake, ondoeni masuala ya ubinafsi, tukaipambanie timu, na kuambia goli 5 zinaweza kupatikana dimba la Mkapa.
Hapo hapo Lugano, tumalize na hili. Ndugu yako Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, mara baada ya mchezo jana kutamatika baina ya Young Africans na Coastal Union, nilimuuliza swali akasema Pacome Zouzoua, kama Simba Sport Club wangempata Pacome Zouzoua mechi ya Al Masry pale wangemaliza kabisa.
Mbona amzungumzii Mpanzu?
Anasema Mpanzu mchezaji wa kawaida sana kwa Pacome.
Mbona amzungumzie Kibu Denis? Sitaki kumvunjia heshima Pacome, ni mchezaji mzuri sana. Umeelewa? Na sitaki kuonyesha kama ni mchezaji wa kawaida. Kwenye daraja la anavyocheza ni bonge la mchezaji. Na mimi namtabiria Pacome Zouzoua kwamba ni MVP wa Tanzania.
MVP wa msimu 2024 25
MVP wa msimu huu. 24-25 ni MVP. Lakini huwezi kusema upande wa Simba hakuna wachezaji bora na wazuri. Mpanzu tunamuona ni mtu ambaye sasa hivi ukimweka Pacome na Mpanzu unaangalia huyu anakupa faida hii, anakupa faida hii. Ni watu ambao wako sawa. Na Mpanzu kaingia katikati hapa. Umeelewa? Kaingia katikati hapa, maana yake ana miezi 6 tu anachezea Simba, lakini umeona kazi anayoifanya.
katikati.
Ameshaonyesha uwezo wake. Hebu niambie Pacome alichukua muda gani mpaka anaonekana?
Alichukua muda kidogo.
Umeelewa? Ukisema angepelekwa Pacome Simba, angesema yani angeongezea, yani Ambokile na heshimu sana anachokiongea, lakini lazima baadhi ya vitu pia aanze kuvipima.
Katereza hapo.
Sio kateweza. Itakiwa pange vitu vizuri. Sio kuoutshine Simba moja kwa moja kwamba hawafai bila Pacome.
Pia Pacome
Simba kuna wachezaji wazuri brother. Unajua si Watanzania tunashindwa tu kuzungumzia ukweli. Kuna mtu anaitwa Kibu Denis, Afrika nzima hii. Sawa? Ikianza kumfikiria Kibu Denis yupo uwanjani, wanaona kuna mtu wa kazi.
anapiga kazi kuliko
Kibu Denis. Kibu Denis Afrika anazungumza zaidi ya Pacome. Si unanielewa? Kibu Denis anazungumza zaidi ya Pacome. Sisi hatutaki tu kuwazungumzia vizuri wachezaji wetu wa ndani. Sawa? Yaani ukizungumzia Simba unamzungumzia Kibu Denis kwa sasa. Ana uwezo mkubwa sana. Ana magoli mangapi Pacome ya kwenye mashindano ya kimataifa?
waliotoka CAF Champions League.
Ana magoli mangapi?
Sikumbuki.
Kibu Denis ana magoli mangapi?
Ana magoli matatu kabisa.
Nani bora? Nani ambaye akazungumziwa kwa ukubwa?
Kinamba.
Kinamba kimataifa, tuongee kimataifa. Unajua Pacome hajasajiliwa Yanga kwa sababu ya kucheza na Ken Gold ujue.
Yeah.
Kasajiliwa kwa sababu ya kucheza na timu kama Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, sijui Al Ahly na vitu kama hivyo. Kama ameshindwa kuisaidia Yanga kupenya kuingia kwenye robo, anasemaje aende kuisaidia Simba wakati Simba kuna watu kina Kibu Denis wameisaidia Simba imeenda kwenye hatua ya robo? Wanasemaje hivyo? Watu waanze kuangalia baadhi vitu vya kuzungumza.
Kwa hiyo Futali inampeleka vibaya Ambokile.
Futari tena. Bwana Ambokile ndugu yangu. Lakini kwenye hili iheshimu Simba. Mheshimu Kibu Denis, mheshimu Mpanzu. Wanafanya kazi kubwa sana. Pacome ni mchezaji mzuri, lakini sio kwa vile ambavyo unaweza ukasema akienda Simba basi mpira wa miguu achezi mtu mmoja. Si unaelewa? Inacheza timu. Angeniambia kwamba Pacome angeingia Simba angeongeza kitu, ningemuelewa. Lakini sio kwamba eti aende Pacome, kwani Pacome anacheza peke yake? Hakuna mchezaji bora, hata Ronaldo kuna watu wanawategemea nje wamboreshee kuwa bora zaidi. Si unanielewa? Kwa hiyo tunapomzungumzia Pacome mchezaji mzuri, twenda kamwangalie Kibu Denis ni mchezaji wa aina gani? Tanzania lazima tujivunie watu wetu.
Watu wetu
Kibu Denis, mimi nakwambia Kibu Denis kuna vitu vichache sana. Yaani huyu tunamkosa hapa. Tunamkosa kwenye ligi ya Tanzania. Vitu vichache sana. Na alichokosea Kibu Denis alivyosaini Simba.
Lakini huko Ulaya sasa hivi ingekuwa biashara kubwa. Watu wa aina ya Kibu Denis wanahitajika sasa hivi, ambaye pia hawezi kukupa magoli lakini ana msaada mkubwa kwenye timu, wanahitajika sana kwenye soko la kibongo. Kwa hiyo kuzungumzia kwamba Kibu Denis, Mpanzu kama wao hawana maana wa maana Pacome. Pacome ana msaada katika maeneo tofauti. Nao Yanga, Pacome anacheza vile kwa msaada wa wachezaji wa Yanga, pia wanamsaidia kumpa mipira sehemu sahihi. Wanakuambia first touch determine second touch, sio? Maana yake yule anayekupasia mpira kwanza ndio anakuwezesha kuwa na mpira mzuri. Akikupiga mpira ovyo ovyo unafikiri unakuwa na mpira mzuri. Uwezo wake mzuri, tusimuone kama mtu wa kawaida, ni mchezaji mzuri kwa soka la Tanzania, katuletea kitu kikubwa, lakini tuwaheshimu hata wachezaji wetu wa ndani. Mimi binafsi licha ya ubora wote wa Pacome, sawa, Kibu Denis ndo namba 1 Tanzania. Anakosa tu zile namba za kumfanya kuwa MVP.
Okay, shukrani.
Asante sana.